Na mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Gift huko mtandaoni. E bwana, Gift bwana amekuja na moja kati ya story ambazo zimewaacha hoi au zimewaacha mdomo wazi watu wengi sana. Nadhani tutakuwa tunakumbuka sakata zima la ugomvi ambao ulikuwepo kati yake GIGY Money na MASHA LOVE, which actually mpaka sasa hivi bado ugomvi huo unaendelea, na ni moja kati ya story ambazo zimeibua mijadala na watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia hiyo katika mitandao ya kijamii. Sasa Gift yeye siku ya kwanza kabisa alikuja akalizungumzia hilo swala and then bwana, watu wamecharuka kwelikweli, wakaanza kumtukana, watu wamemchamba hususan mashabiki wa GIGY Money hawajamwacha salama huyu bidada Gift, ni kwamba wamemsema to the maximum na imebidi aje ajitetee kwa namna moja au nyingine kuhusiana na kile ambacho anakipitia huko mitandaoni baada ya kumsema vibaya GIGY Money. Kuna watu bwana, mashabiki wa GIGY Money wamemuelewa huyu dada vibaya, wakahisi kama vile anamtetea MASHA LOVE na kumsema vibaya GIGY. Kwa hiyo mashabiki wa GIGY wamemsuuza huyu dada huko mtandaoni, sio kawaida. Kwa hiyo amekuja tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuja kuweka vitu clear, kuweka vitu sawa kutokana na matusi ambayo amekuwa akiyapokea katika mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile amekuja kuwaelewesha watu ambao wamekuwa wakimsema kuhusiana na hiyo situation. Lakini kama pia vile vile labda ulipitwa na habari ambayo alizungumza siku ya jana awali kabisa, nataka hapo umsikilize and then tuendelee kile ambacho kimeendelea leo baada ya kutukanwa. Yani chanzo cha yeye kutukanwa bwana ni video hii hapa ambayo aliiposti jana.
Nimetoka kufumua manywele yangu jamani, maka imebidi sasa kabla sijamaliza kufumua nywele nije hapa niongee. Kwa hiyo ina maana aliyosema GIGY kweli. Kwa hiyo bibi huyu unataka kusema GIGY kasema kwamba huyu bibi ukigombana naye mama hauna kibarua wewe wala ajira. Huyu bibi kuharibu maendeleo ya wasichana wengi ndo kawaida yake. Huyu bibi ni mtu wa kupayuka, bibi mtu wa kuongea, bibi ana hasira, bibi. Jamani nyinyi, haya wewe GIGY ulijuaje kama mwenzio mwanga kama mwangi yote? Anyway, simtetei mtu yoyote hapa, sinaga hata timu. Haya, kwa hiyo wewe dada, kama ndo ukigombana na marafiki, ukinani na marafiki unaenda kweli kuwaroga, unaenda kweli kuwa nani, kuwafanya wasipate maendeleo, sijui wasipate vitu gani gani. Kwa hiyo kumbe ule ugomvi wa bibi nani wa GIGY Money na Zuchu, kisa ilikuwa ni wewe ndugu yangu kweli? Em, basi ongea kitu, maana unavokaa kimya unatuconfuse akili zetu, unatuchanganya. Sisi tutakuhata tutajua wewe mchawi kweli, wewe bi mwanga kweli, tutakuwa tunakukwepa. Bi Manyonyo tutakutoto kwa bi mwanga tutakuwa tunakukwepa. Em, basi jibu. Kwa hiyo sasa wewe, yani wewe kwanza wewe jamani, mkiwa mnaenda kwa waganga jamani, nendeni peke yenu, chonde chonde. Maswala ya BFF, BFF nisindikize, umeenda kwa ajili ya mambo yako, kwa ajili ya kuweka mwili wako sawa. Siku unakuja nayo kugombana na BFF wako, BFF anakuja kuyamwaga hadharani, anasema wewe mwanga, wewe hivi na hivi. Kumbe maskini ulienda kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa, kuweka mwili wako sawa. Simtetei mtu hapa, mimi naongea ukweli. Halafu kingine jamani, mkishakuaga marafiki, mkija mkikosana, mkizozana, msiongee mkamaliza, msiingie kwenye mitandao mkaongea mkamaliza. Siku mbili tatu mnakuja mnarudiana aibu kwa nani? GIGY kafanya vizuri sawa kumwomba Zuchu msamaha, lakini aliongea kayamaliza. Na ndio maana sasa hivi anajutia kosa lake, anakuja na muomba Zuchu msamaha. Sawa GIGY mdogo wangu, umemwomba Zuchu msamaha, uko perfect kabisa, uko sawa. Lakini ya huyu bibi usingekuja pia kuyaongea hadharani, kwa sababu ulivyoongea hadharani mdogo wangu, siku na siku mnataka kurudiana. Unakuja tena unakuja kuomba msamaha, yule atasema ulinisema, nenda tena kaombe msamaha Instagram. Jamani, mkiwa marafiki kupishana kupo, mnagombana mnapishana, baadaye end of the day yanaisha, msiwekane hadharani hivi. Yule mwanga, yule kamwaga mchele, yule nimemkuta na kaniki usiku, mama nimemwona anapana ungo, lelelelele kaanguka nyumba ya pili kakwala. Jamani, mpaka na hebu nitarudi baadaye. Ngoja.
Yeah, so hicho ndicho alichokuja kukizungumza mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Gift huko mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kili happen kati ya GIGY na MASHA LOVE. Sasa bwana, wadau wakaanza kumtukana, ikabidi aje atie tena video nyingine hapa.
Ambiwa Masha ametoa yote ya moyoni, lakini jamani GIGY ulianza. GIGY wewe ulianza. Siku zote anayeanza haonekani, anayemaliza ndo anaonekana. Sasa Masha kamaliza, kamwaga yote. Yaani kaongea yote hakubakisha kitu. Bibi wewe sijui kujioa mwenyewe, kutembelea magari mabovu. Bibi wewe sijui.
Nachoka mimi. Sasa nisikilizeni. All in all, yote hayo mimi nilikuwa nasherehesha kama ninavyowaambia, sina timu. Kinachoonekana hapa ni kitu kimoja. Hii vita ni nzito. Iko hivi. Baada ya GIGY kumuona Masha labda anaenda longo waelewani, wakagombana ugomvi wao kidogo, ndo GIGY akaomba msamaha kwa Zuchu. Kwa maana ina maana GIGY ingekuwa sio kugombana na Masha, asingemuomba msamaha Zuchu. Niko right? Kwa maana alivyoona wako tofauti na Masha ndo kakimbilia kwa Zuchu kwenda kumuomba nini? Kwenda kumuomba msamaha. Kwa hiyo ina maana ungekuwa unaendelea na Masha mko fresh, usingemuomba msamaha Zuchu. Kwa hiyo msamaha wako tuupige X, sio wa kweli. Si ndo maana yake? Kwa maana ungekuwa vizuri wewe usingeenda kuomba msamaha, ungeendelea na maisha yako. Kingine nani GIGY kasema Masha ni mgombanishi, ni mchonganishi, sio vitu gani gani. Sawa, inawezekana akawa mchonganishi akawa mgombanishi. Mimi simtetee yeyote kama ninavyowaambia. Akawa mchonganishi akawa mgombanishi. Lakini ukishamjua mtu sawa ni mgombanishi, mchonganishi, sio vitu gani gani, kwani lazima uwe naye karibu? Si unakaa naye mbali? Unakaa mbali, unafanya mambo yako, urafiki unaendelea, sio mpaka mje mzimani mitandaoni muongee kimekwenda kimerudi hivyo. Na wewe Masha umeenda kutoa siri zote za mwenzio kama yeye alivyotoa zako. Mimi najua Masha kilichokuuma zaidi kuambiwa mchawi. Uchawi bwana unauma kila mtu. Haiwezekani wewe sio mchawi mtu aje akwambie mchawi. Masha anasema anaendaga kweli kwa waganga, lakini kwa ajili ya mambo yake ndo yale jana mimi nilivyosema. Jana niliposti nikaongea kabla Masha hajaongea, nikasemaje? Masha huenda kweli anaenda kwa waganga, lakini anaenda labda kwa mwili wake, kwa mambo yake. Kwa hiyo ukienda vile tena BFF wako kusindikiza, kesho na kesho kutwa mmegombana, BFF anakuja kusema wewe mwanga. Kwa hiyo kilichomuuma Masha neno zaidi kubwa la kuambia yeye mwanga. Hakuna chochote hapo. Haya, GIGY umesema Masha anamtaka mwanaume. Haya, kingine GIGY umesema Masha anamtaka mwanaume wako. Haya, shoga yangu wewe, huyo mwanaume wako kwa handsome boy gani, kwa uzuri gani kila mtu amtake yeye? Alafu usichokijua kila mtu ana choice yake, kila mtu ana vitu vyake. Yaani wewe unayemuona wewe kwako, yani ndo mwanaume ndo mnini sijui kitu gani gani, mwenzio kwako yeye anamuona, yani kwake yeye anamuona kawaida, sio vitu vyake kwa sababu. Kwa hiyo yani wewe labda ungeongea vitu vingine, lakini wewe kumchomekea mwenzio mpaka anamtaka bwana wako. Kama mtu wao ndo walikupigia debe, wakaongea, wakafanya hivi na hivi ili uolewe na huyo mwanaume. Kwa hiyo Masha yeye alikuwa na haja gani ya kukupigia debe wewe ikiwa anamtaka bwana wako? Si anamtaka bwana wako, si ndo kwanza angeenda kusiliba? Au Masha ni mwendaji mkubwa kwa waganga, kwa nini asingeenda kuharibu hiyo ndoa yako kabla hujaolewa? Jamani, vitu vingine tuwe na shukrani. Tuwe na shukrani hata kama mtu anakuuzi, amekukera, amekufanya nini, lakini jaribu kukumbuka yale mazuri ya kwake, then kisha ndo uongee. Msiongee kabla hamjanani. Simtetei mtu, simtetei Masha, simtetei GIGY. Na wewe Masha pia vile vile umekosea na wewe kiupande mwingine. Sijui ushaelewa. Wewe GIGY unamjua. Ushasema GIGY kila vitu vyake analopoka. Ungeacha tu kama alivyo. Unajua ukimya nao ni jibu, kukaa kimya ni jibu, tena jibu tosha. Sasa hivyo mnaendelea kutoleana siri, ukatoa huyu ukatoa huyu, mtaendelea kutoleana siri mpaka lini? Yaani mpaka lini? Kwa hiyo hapo bado hatujajua mengine, tutakuja kuyajua mengine mazito zaidi. Ukamwambia Zuchu, na wewe Masha, ngoja nikuseme kidogo. Umemwambia Zuchu GIGY kaomba msamaha kwa Zuchu. Si ndio? Kaomba msamaha Zuchu amsamehe. Ushanielewa? Ukamwambia Zuchu kwamba muweke mbali GIGY, msamehe lakini muweke mbali. Wewe mbona ulivyogombana na GIGY wakati umegombana naye akakutukania hadi mama yako, ukaja ukarudiana naye, mbona ukumweka mbali? Alikuwa BFF wako. Si mshamjua GIGY lopolopo, GIGY labda nini, mbona ukumweka mbali? Alikuwa BFF wako. Kwa nini umwambie Zuchu amweke GIGY mbali? Kwa sababu gani? Okay, na wewe GIGY pia hauko sahihi. Huo msamaha uliomuomba Zuchu sisi hatujui kwa sababu gani. Usingegombana na Masha, usingeenda kumuomba Zuchu msamaha. Wote kaeni chini, jitafakarini, muangalie. Alafu msiani hayo maneno, huyu kamtungia huyu mwenzio, ukafanya hivi. Ambiwa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa Gift ambaye bwana amekuja kuchambwa na mashabiki wa GIGY Money baada ya hiyo video ambayo ametoka kuiposti hapo mwishoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.